Sasa tunaona katika utu wa kale wa shetani ni nini? Sasa katika utu wa shetani, shetani anagusa katika mwili. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Katika mwili. Na ndio maana katika huu mwili unahitaji pia ndani yako ufunge kwa maombi. Hii miili yetu imejaa sana mafuta. Jitahidi sana uwe unafunga. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Unapokuwa unafunga kwa maombi ni vigumu sana tena sana tamaa zikakupata, tamaa zozote za mambo ya kidunia. Yaani unapokuwa unamaanisha unaweka mfungo wako wa maombi kwa kufunga kwa ajili ya kitu fulani. Aidha kuna dhambi na kusumbua ya wizi, aidha ya uzinzi, ya kutamani wasichana, kutamani wanaume. Lakini ukiweka ratiba ya kufunga kweli kweli, kufunga kwa maombi na kusoma neno la Mungu, yaani unapofunga acha kujihusisha na masuala ya mitandao, unaweka pembeni. Naamini kuwa hiyo kiu, hiyo roho ambayo ipo katika mwili wako ya tamaa ya mambo ya zinaa, ya dhambi, Mungu ataenda kuiondoa.